Alikwa, nakumbuka leo kwenye kongamano letu na mambo makuu matatu. La kwanza likiwa ni kupokea changamoto, mtazamo, maoni ya wadau wa sekta binafsi juu ya mwenendo wa sekta yao na nini wanatarajia hapo mbele. Lakini pili, kuzindua mwongozo wa jukwaa la uchukuzi na usafirishaji, yaani Guideline for the Freight and Logistics Platform. Na tatu, kutoa salamu za Wizara ya Uchukuzi kwa niaba ya serikali. Ndugu zangu, wakati tunajipanga kupokea pengine salamu hizi kwa ufupi, nilianza kwa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na mchango wake mkubwa aliyoutoa katika sekta ya uchukuzi. Ninyi ni watu muhimu sana, na ndiyo maana tulikuwa na ratiba nyingine baada ya kutoka hapa na ndugu zangu wa TPA tumeivunja ili tupate muda wa kutosha kuwasikiliza. Ukuaji wa sekta hii ndio unapelekea mambo yote tunayotarajia kama nchi yaweze kutimia. Na ukirudi nyuma kwa muda mfupi utaona jinsi sekta inavyokuwa hatua kwa hatua. Hivyo ni lazima tuunganishe nguvu. Moja, kuwapongezeni sana kwa mchango mlioutoa, lakini pili, kuipongeza serikali yetu. Takwimu zinaonyesha jinsi Mungu alivyotujalia neema wa Tanzania. Nchi nyingi zingetamani ziitwe Tanzania, lakini haitawezekana. Nchi nyingi zingetamani geographically ziwe located tulipo sisi, lakini haitawezekana. Neema hii tumeipata wa Tanzania. Mmeongea wengi kwamba potential iliyopo ya mzigo kwa nchi jirani, kwa Tanzania peke yake ni takriban tani milioni 30. Huu ni mzigo ambao tunategemea na tuna uwezo wa kuutoa ndani kupeleka nje. Lakini ninaposema tuipongeze serikali yetu, ni vyema tujikumbushe historia kidogo. Na mimi naomba niwapeni takwimu kwa ufupi sana. Mwaka 2019 na 20, kati ya milioni 30 mzigo ambao ulitakiwa upelekwe nje ya nchi, tulipeleka tani milioni 5,700,576 sawa na asilimia 18.57. 2018 na 19 tulipeleka milioni 5,566. 2020 21 ilibaki milioni 5,579. 2021 na 22 ilikuwa tani milioni 7,800,000. 2022 kuelekea 23 ilikuwa ni tani milioni 8,300,000. Na sasa hivi tunasubiri official statement, lakini tunachezea kwenye tani milioni 9. Ukiangalia 18 19 asilimia 18, 19 20 asilimia 18, 20 21 asilimia 18, 21 22 asilimia 26 ya lengo letu, na 22 23 asilimia 27, na leo tunakimbizana na asilimia 30 ya potential tulio nayo. Tuna kila sababu ya kujipongeza na tuna kila sababu ya kupongeza serikali yetu kwa sababu ya kuboresha miundombinu mbalimbali. Ni kweli hatujafika tunakotaka kufika. Ni kweli tunazo changamoto nyingi hazijakamilika, lakini ni kweli tunapaswa kujipongeza, tunapaswa kushukuru serikali, na ninyi mnapaswa kushukuriwa sana kwa kuendelea kuchapa kazi katika mazingira hayo hayo ambayo pengine yana changamoto nyingi. Na ndio maana nimeanza kwa kuwapongeza. Ukitazama nchi kama ya Zambia, ameongea mzee wangu, mzee wa reli mmoja hapa. Nchi kama ya Zambia ina potential ya takriban tani milioni 7.
Ukitazama hali ilivyokuwa 2019-20 na mzigo tunaopeleka sasa, tumeenda karibu mara mbili. Ukitazama Kongo, imezungumzwa na hoja hapa, kuna mmoja amezungumzia. Wakati huo tulikuwa tunapeleka mzigo tani milioni 1.900,000, lakini hapa naelezwa kwamba sasa hivi tunakaribia tani milioni 4.100,000 out of 10 million, 40%. Hii ni hatua kubwa ndugu zangu. Tuna kila sababu ya kujipongeza. Tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu na wasaidizi wake. Ndugu zangu, tunapozungumza haya maana tunaenda kujipanga kwamba tunakwendaje mbele. Serikali inaona nini? Kwanza inaona utajiri, inaona fursa. Fursa kwa serikali kukusanya kodi na mapato mbalimbali. Inaona fursa kwa wafanyabiashara kutajirika, wakiwemo wasafirishaji na sekta zingine. Na ndio maana mkurugenzi wetu, kwanza nimekukubalia hoja yako ya kukutana kila baada ya miezi 4. Nitakwenda kumshawishi Mheshimiwa Waziri ili tulete mtu wetu, kama hakuja yeye, kama hakunituma mimi, tumtume mtu, ili tuwe na matrix, tuwe na hoja zile ambazo mmezisema zinawasumbua. Tuanze kushughulika na moja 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 mpaka ziishe. Mkifanikiwa kuondoa kero zenu zote, ndio serikali itapata fedha nyingi zaidi.
Trademark Africa ni nini, tunafanya nini na ni kwa nini tuko hapa? Trademark Africa ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limeanzishwa mwaka 2010 nchini Kenya, Nairobi, na tukafungua ofisi zetu katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Tulikuwa tunafahamika kama Trademark East Africa, na kwa sababu sasa tumetanuka na kwenda nchi 14 za Afrika, tunafahamika kama Trademark Africa. Kwa hiyo ukisikia Trademark Africa ndio ile ile Trademark East Africa. Tunafanya nini? Kazi yetu kubwa ni kufacilitate trade, ni kusaidia wadau wa maendeleo kwenye sekta ya biashara kufanya biashara katika mazingira ambayo hayana barriers. Maana yake ni kwamba tunawekeza na serikali na sekta binafsi kuboresha mazingira ya biashara. Katika miaka 13 ambayo tumekuwepo nchini Tanzania, tumefanya mambo kadhaa, lakini ambayo yanatutambulisha zaidi pengine ni vituo vya mipakani vya One Stop Border Post katika mpaka wa Tunduma, katika mpaka wa Mutukula, katika mpaka wa Kabanga, katika mpaka wa Holili. Ile miundombinu unayoiona ni uwekezaji ambao tumeifanya ili kurahisisha biashara, hasa upitaji wa mpakani uwe rahisi na kuongeza tija, na hasa hasa kuongeza ufanisi wa corridor yetu, Central Corridor na Dar Corridor. Wadau, kumbukeni kwamba biashara ni ushindani, na sisi kama Trademark Africa lengo letu ni kuona Afrika inafanya biashara kwa pamoja kwa urahisi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawekeza katika mshoroba corridor hizi zetu za Tanzania, haimaanishi tunawekeza Tanzania tu, tunawekeza pia kwenye corridor zingine kama corridor ya kaskazini inayoanzia Mombasa. Kwa mimi kama mkurugenzi wa nchi, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa bora na inapitika kwa urahisi na inakuwa kivutio cha biashara ukilinganisha na corridor zingine. Lakini ajenda yetu kama Trademark ni kuhakikisha Afrika inafanya biashara kwa urahisi.
Kutoka hapa kwenda mbele.
Sasa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa maneno mazuri mno, lakini kwa utayari wako wa kuwa pamoja na sisi, lakini kuzichukua changamoto zetu, kwa sababu bahati mbaya sana sekta ya lojistiki katika upande wa serikali aidha imekuwa haithaminiki au imeendelea kudharaulika, kwa sababu nawajua wenzangu wa sekta tumekuwa tukipiga kelele sana, kwa sababu sisi tunaiona future na tunafanya engagement. Nikurudie tu kukuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna vitu vichache havijazungumziwa leo. Nilikuwa nataka tu kuvisisitiza na vile ambavyo vimezungumziwa tu usisitize tu kwamba vina umuhimu gani. Tulivyokuwa na changamoto katika bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga ilitumika kama poti mbadala ya kupokea baadhi ya meli. Sasa nikuombe kwamba uondoke na hilo pia la kuhakikisha tunaimarisha bandari ya Tanga kwa kupeleka vifaa zaidi, lakini kwenda mbali zaidi, barabara ya Tanga mpaka Segera Kama inaweza kupanuliwa, kwa sababu ukumbuke pale tuna viwanda viwili vya cement vikubwa na vinafanya vizuri. Kwa hiyo tunahitaji ile barabara ipanuke kwa ajili ya kazi nzuri waliofanya bandari ya Tanga kupokea mizigo ya salfa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kidogo ile barabara ipanuke. Lakini pia nashukuru sana Mheshimiwa Urio alikuwepo hapa kidogo, ameongelea wenzetu wa clearing. Kwa kweli ukiangalia tunavyokwenda huko mbele, Mheshimiwa Naibu Waziri, yawezekana sisi wa Tanzania tukawa tu ni wachagizaji wa maendeleo au vitu vizuri vinavyotokea katika bandari yetu. Mfano mmoja ni kwenye transportation sector. Leo unavyozungumza, Wanyarwanda na Wazambia wanajenga sekta yao kwa uharaka zaidi na kwa ukubwa sana ambao hatuwezi kuuelezea. Miaka 10 iliyopita labda tulikuwa na magari 200 au magari 70 kwa mwezi yanayotoka Rwanda. Leo asilimia karibu 70 ya mzigo unaotoka Rwanda unabebwa na Wanyarwanda wenyewe. The same thing kwenye passion ya clearing and forwarding. Kama si kwamba tulisimama na kuipigania almost kazi zote za clearance kwa kutokana na mfumo uliopo ulikuwa unaruhusu Wanyarwanda kufanya clearance wakiwa Rwanda, hahitaji hata kuja Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vichache vikatumika kama technical kujaribu kuiprotect hiyo biashara tugawane. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto kubwa tunayoiona ni kwamba tunapofanya biashara hizi tunafanya makosa ya engagement za East Africa na za SADC zina contradict. Kwa hiyo matokeo yake sisi ndo tunakuwa wahanga. Ni kweli leo tuna changamoto labda za uzani na nchi zote za East Africa zinatakiwa kuwa na mizani, lakini angalia Wanyarwanda walivyo wajanja. Mzigo asilimia 70 au 80 ya mzigo unaokwenda Rwanda leo ukifika pale Majerwa unaenda Bukavu. Sasa unaendaje Bukavu? Gari linakwenda pale Majerwa linapakia tani 70, tani 80. Lakini sisi hatusemi sisi tufanye hivyo, lakini unaweza kuona wenzetu wanavyoweza kujiongeza. Asilimia kubwa ya kopa leo inakuja kutoka Kongo, inapakuliwa pale Ndola, alafu Ndola inakuwa habu kuleta huu mzigo Tanzania. Kwa hiyo kuna changamoto za ki logistics. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutupa muda na kutusikiliza. Tutakuandikia doketi nzuri kama ambavyo umeomba ili iweze kusaidia kuchagiza changamoto ambazo ziko kwenye sekta yetu.